Kutoka Comedy Series, performer kutoka Cheka Tu. Makofi ya Konka hayatoshi, nataka na makofi yenu ladies and gentlemen. Yes. Nataka kusikia wote Dullah, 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 mnyama, mnyama, mnyama. TX Dullah on the stage right now. Piga makofi mengi sana kwake. Yeah. Twende kidogo. Wape, wape, wape. Nikushauri.
Hii nyimbo ipigwe kwenye sherehe, alafu wanaogawa chakula wakwambie kaka umesahau maji. Makofi mengi sana kwenu kwanza. Bwana mimi nafurahi. Nafurahi kwanza Dodoma mmeniheshimisha, si ndio? Saizi nikienda Mbeya huko kabla sijapanda watu wanapiga kelele. Saizi nimetoka shavu kidogo. Sinaonesha? Au rangi hamnioni? Kwa mara ya kwanza amekuja ndugu yangu Madirisha. Madirisha. Huyu ndo alini-inspire kipindi niko chuo. Show ya kwanza kabisa huyu ndo alipanda, alichekesha sana. Alichekesha sana, anaitwa Maulidi, jina la sanaa anaitwa Madirisha. Kama tunafanya hivi. Makofi kwake.
Wewe ndo unafanana na mimi.
Kama unajipendelea nenda. Kwa hiyo nilikuwaga naamini comedy vitendo. Nimeangalia clip yake, naona kila akielezea vitendo anapatia. Yaani ile anakwambia baba akaja akatushika. Nikaua uchawi vitendo. Sasa mimi nikawa nazidisha vitendo, content sina. Nasema akaja akanambia mambo. Watu mbona hawanielewi? Kumbe vitendo napishanisha. Nashukuru Mungu saizi nimejipata, uchumi kidogo umepanda, nimehama Chang'ombe. Chang'ombe nimekaa muda mrefu, unajua. Chang'ombe panachekesha penyewe. Unajua Kisasa. Kisasa nilipohamia saizi ni Ushuani. Uzuri wa Kisasa, baba mwenye nyumba hata miezi 6 hamuonani. Chang'ombe baba mwenye nyumba ndo anawahi kuamka. Yaani kama hujalipa kodi unamkuta. Na Kisasa toilet ukutani na maandishi. Chang'ombe maandishi mengi kuliko choo. Tena yote yanatisha. Ukisoma andishi linakutishia, linakwambia usipomwaga maji unapata vipele. Na Kisasa Ushuani. Yaani sebule unakuta mtu hajaweka maandishi mengi. Sebule nikaandika neno moja tu, alhamdulillah. Chang'ombe sebule watu wanajitetea kwenye maandishi. Unaingia unakuta wameandika, tena wanaandikaga sio na rangi ya kuchora na vidole. Usituone hivi tumependana wenyewe. Kushoto unaandika, unakuta wameandika tulianza kama mchicha. Wakiona vipi wanaanza kukutisha, ulioyaona hapa. Kisasa kule hata shule, jina la shule tu, yani unaona watoto wanaenda kusoma. Shule inaitwa Fedha. Shule inaitwa Bright Future. Chang'ombe jina wamechomoa mesali. Tena haiendani hata na umri. Shule ya msingi lakini inaitwa Mficha Uchi Azai. Na Kisasa hata walimu wako organized. Yaani unakuta Kiingereza anafundisha Madam Karen, si ndio? Hesabu unasikia nani saa Kazimoto. Chang'ombe Kwanza walimu wa madaraka, kuna shule Kiingereza wanafundishwa na mpishi, na huyo huyo ndo mlinzi, lakini anaendana na jina, anajiita Mwalimu Macheo. Wenzetu kisasa hata wakimaliza shule, yani miaka 10 baadaye, wakipigiana simu ni mafanikio wanazungumzia. Wakiulizana, bwana nani Pasco yuko wapi? Utaambiwa saizi ni balozi wa Tanzania India. Chang'ombe sio waliosoma pamoja, mtu na mwalimu wake sehemu wanazokutana, wanakutana kwenye kumpiga mwizi. Ndo mtu kashika jiwe, he, Mwalimu Macheo. Na wakikutana wanafunzi story inakuwa ya kusikitisha. Hivi Priska yuko wapi? Na alikuwaga Montres, unaambia alichanganyikiwa. Sasa kama Montres kachanganyikiwa, nani kabaki? Kisasa ukikutana na mbwa, mbwa anafugwa kule. Nashukuru sana. Bwana, makofi eti mwengi tena jamani. Mwengi. Ah, kweli love. Mmenielewa mpaka kwenye mwengi. Mjomba wangu mimi ni mlevi. Mjomba yuko wapi? Makofi kwake. Wajomba wa wenzetu wanaitwa kina anko. Yule tunamuitaga mjomba kama mjomba. Mjomba mwenyewe anaitwa Mawazo. Namkubali sana kwa sababu ndo amenipa support way back. Kipindi tuna perform wapi hapo LIPF. Mpaka nimefika hapa hajawahi kudoji. Sio kudoji kwenye show tu, hata kulewa. Hajawahi kuwa mzima. Ikifika 20,000 na najiua. Let's go. 13,000. Nashukuru masa. Ah, chinga. Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Hey. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Hey. Hey. Ah, kamkubwa. Nilitaka nimtume bosi. Nashukuru sana. Sasa tutaendelea kweli, nashukuru sana.
Awote.
Nashukuru sana kaka. Basi nisamee. Nashukuru. Nashukuru. Hey. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tumefahamu mimi kasoro rangi. Nashukuru sana. Naomba uende ustazi. Nashukuru. Umetisha sana mwanetu.
What's up wewe? What's up wewe?
Nashukuru sana master. Ah. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ah. Basi ngoja nichukue na wengine eh. Ngoja nichukue na wengine. Kisasa siami. Makofi, makofi tena. Ah. Samanini. Mtanisamee, kuna kazi baada ya kazi. Mjomba.
Hapo mjomba hajaongea. Mpaka nimesahau niliishia wapi. Kama tulivyosema, kisasa mbwa anafugwa. Jina tu, mbwa anaitwa Manunu. Tena ana Instagram account anaitwa Princess Manunu. Anaweza akakufollow hivi ukajua peace, kumbe mbwa. Lakini Chang'ombe mbwa amepewa jina la mnyama mwingine, mbwa anaitwa Simba. Simba anaitwa, anakuja kang'ata ebo ya mtoto. Simba gani anakula ebo ebo? Mbwa kisasa ana diet kama mtu. Yaani mbwa anakula samaki mzima, mbwa anakula, unakuta Jumatano ana ratiba ya maziwa. Chang'ombe unakutana na mbwa anakunywa energy drink. Mbwa anakula karanga tena mbichi. Unajiuliza anajiunga bando la nini huyu? Nimekaa kisasa mwaka wa nini, mwezi wa 4 huu. Sijawahi kukutana na panya. Hata ukikutana naye vitu anavyokula ndo anakula pizza, si ndio? Anakula sausage. Chang'ombe panya ana kisirani kama mtu. Panya anakosa kitu cha kula, anakula cheti. Tena bora ale cha kuzaliwa, hamna mtu atabisha kama ulizaliwa. Anakula cha form 4. Na kwenye cheti unakuta kala A, kala B plus, kala na jina la ukoo.
Hapo kwenye namwaga hela mwaga.
Sinaga michezo na hela.
Sawa.